Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza Engineer Robert Gabriel hii leo ameshiriki katika zoezi la ujenzi wa shule ya msingi Igudija kata ya Kisesa wilaya ya Magu na kupongeza uongozi wa serikali ya kijiji pamoja na wananchi kushiriki katika zoezi la maendeleo.
Na shule yetu inahitaji madarasa ya awali kuanzia 7. Serikali pia ya kijiji imejitolea pia kujenga madarasa 4. Hivyo ukijumlisha madarasa 2 na 4 tunapata madarasa 6. Kwa hiyo tunakuwa na upungufu wa darasa 1. Asante ndugu mgeni rasmi.
Kitumba safi! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na uongozi ulioambatana nao, kama watanikubalia, kwa sababu mambo haya tolea watokei mara nyingi. Shule hii tutaita ikikamilika, tutaita jina la Engineer Gabriel. Na mimi niseme kwa kuwaunga mkono wananchi, Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji amesema tuna ujenzi wa shule 5, na mimi nilikuwa napenda niunge mkono wananchi hawa leo kwa kile walichokifanya. Kuna wadau wamejitolea, lakini sijasikia sana simenti. Mimi natoa mfuko 10 ya simenti.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo leo wameamua kuwa wilaya ya Magu, tukiwa hapa na wasaidizi wako ngazi ya mkoa, RMO na wakuu wa vitengo, lakini kamati ya usalama ya wilaya tukiwa na mkurugenzi na wakuu wa vitengo pamoja na dasi, katibu tawala wa wilaya, Mheshimiwa diwani, katibu mwenezi wa wilaya na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla, wenye viti wa vijiji na vitongoji, wananchi wote mlioko hapa, kwa mapenzi makubwa, jambo ambalo mmelifanya leo ni la kiungwana, la kizalendo, ambayo pia Rais wa awamu ya kwanza alionyesha mifano kama mlivyofanya leo. Hongereni sana. Na ndugu zangu, haya ndiyo maendeleo watu wanaoyafanya kuamua jambo la kizalendo. Na leo niwaambie tu, muandike kumbukumbu sahihi kwamba ujenzi huu, msingi huu leo kwa kweli umeanzishwa na mkuu wa mkoa Injinia Robert Gabriel ambaye ameshiriki kwa pamoja na wananchi wa Igudija katika kijiji hichi cha Kitumba, kata ya Kisesa, wilaya ya Magu.
Nianze kwa kuwapongeza wananchi wote kwa kazi kubwa mlioifanya ya kizalendo. Hongereni sana. Historia na misingi ya taifa letu iliwekwa katika misingi ya ujamaa na kujitegemea. Wananchi wanakaa pamoja, wanatatua, wanajua changamoto zao na kukaa na kupanga na kuamua namna ya kutatua changamoto zao. Lakini nilichokiona hapa ni mfano hai wa serikali ya kijiji. Kazi ya serikali ni kuleta mabadiliko, kuangalia changamoto na kuwa na mpango kazi wa kutatua changamoto. Ndiyo kazi ya serikali. Na serikali, miongoni mwa sifa za serikali pia ni kuwa na nguvu ya kufanya maamuzi ya kimapinduzi. Ninyi mmeonyesha. Sehemu nyingine ukifika unaambiwa hatuwezi kujenga darasa, tunaisubiri serikali. Serikali ipi wakati serikali inaanzia hapo? Unaanza ulicho nacho, mamlaka ulionayo. Kuna watu wema wengi, lakini kuna watu wenye ufahamu na uelewa. Kuna kamati mbalimbali zilizopo ndani ya vitongoji, ndani ya kata, ndani ya vijiji, ambavyo kwa pamoja zaidi kwenye masuala ya afya, elimu, mambo ya maendeleo pia ni majukumu yao kimsingi na kikatiba. Kwa hiyo mlichofanya hapa, mmeitendea haki katiba, ni kwamba ni uongozi unaoeleweka. Kwa hiyo mimi nipongeze kazi hii kubwa ya mapinduzi. Naamini kwa nguvu na hari mlioionyesha hapa, vijiji vyote vina haja ya kuja kuiga hapa, na kwa sababu moto umekuja hapa na mimi nimekuja na nguvu mpya baada ya chanjo, kwa hiyo naamini nitafuatilia hapa pia. Simenti ikija na mimi nitakuja kuanza ujenzi hapa hapa, nitarudi ili eneo hili sasa liwe mfano kwenye mkoa mzima wa Mwanza kwamba wananchi wamekuja, akina mama na watoto wananyonya.
Mama ananyonyesha mtoto, mtoto anatulia, mama anarudi zaidi. Hongereni akina mama. Ndio wangesema hii kazi ni ya wanaume tu waende, lakini akina mama wamekuja na watoto, wametumia nguvu zao, wamechimba msingi. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa la kuweza kusababisha watu waweze kufikiri kwa kiwango kingine. Nashukuru na michango na uongozi mzima. Kwangu hapa sina mashaka, na mimi pia nimesema niweke tambiko langu hapa pia.
Mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kijiji, kumbe kazi yako kwa niaba ya
Si mnaona mahela haya? Nimekuja na mimi niwaunge na ninyi mkono. Mmetumia nguvu zenu zote, na mimi sikuja kama mtazamaji, kama uwanjani, nimekuja kama mchezaji tena wa timu inayopendwa na wananchi ambao ni ninyi, wananchi wa hapa. Magu oye! Magu oye!
Kihila, mwenyekiti wa kijiji cha Kitumba. Katika michango ya wananchi, mimi kama kiongozi mwenyekiti wa kijiji nimehakikisha kwamba kila kaya inakatiwa risiti inapotoa fedha. Na pili, tuna tathmini ya kaya. Katika kaya zetu tuna kaya 2050 ukijumlisha kwa 10,000 sawa sawa na milioni 20,500,000. Kwa hiyo tuna kamati ambazo tumeshaunda na kamati lazima iwasilishe. Kuna usimamizi wa kutosha. Tuna imani kwamba fedha haipotei hata kidogo, na pesa inapopotea tutasababisha wananchi kushindwa kuchangia vizuri kwa wakati. Na hii michango wananchi waliomba wao wao kama wao, na kwenye mkutano wa hadhara hatukuwa na shida, kwa sababu matamanio ya wananchi wakasema kwamba watoto wanagongwa na gari wanapovuka barabara. Na mimi kama kiongozi nikakaa na serikali ya kijiji tukaliona hili kwamba lazima tuanze. Ndio maana nimeahidi kwamba tutatumika kwa mwezi mmoja, maana najua kwamba usimamizi uko vizuri na wananchi ni waelewa na serikali yangu ni tulivu sana.
Asanteni sana.
Naitwa Emmanuel Wilson, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Igudija A.
Kamati ya ulinzi ya usalama wilaya ya Misungwi, nyosha mkono wasalimie wananchi kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wote wa diwani akiwemo diwani pamoja na Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru sana kuja kuzindua hii shule ya msingi Igudija.
Asante sana viongozi ngazi ya wilaya kiongozwa na mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Magu Kaimu, naye niseme wapunge mkono kutusalimia.
Nawaomba sana viongozi wa serikali waishike mkono hii shule mpya ya Igudija. Tashukuru sana kwa ushirikiano wenu.
Karibuni.
Na.
Tuko na mgeni wetu hapa, mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, wanatuonyesha mfano namna gani maendeleo tunapaswa kuyachapa, na hivi ndivyo wanavyochapa kazi. Mimi naamini kabisa kwa umoja wetu na kwa uelewa wetu wananchi wa Kitumba ni wachapakazi. Mkuu wa wilaya pia namuona, lakini vile vile namuona mheshimiwa diwani ya kata ya Kisesa wakiendelea kufanya mambo. Mwenezi wa wilaya naye akiendelea kuonyesha mfano mzuri kwamba ni namna gani serikali ya awamu ya sita inapenda wananchi wake wawe wachapakazi, wasiitegee katika miradi. Ndio. Kwa hiyo sasa na sisi kwa umoja wetu tushike sururu, tushike.
Ujenzi wa shule ya msingi Igudija kata ya Kisesa, ambapo mgeni rasmi katika ujenzi huu ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Engineer Robert Gabriel akiambatana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa pamoja na mkuu wa wilaya ya Magu kutoka kijiji cha Igudija kata ya Kisesa wilaya ya Magu. Naitwa Sebastian Salum, Smile Media.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.